Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana. Kwa mara nyingine tena nafanya mkutano wangu wa pili kuwakaribisha waandishi wa habari na kwa ajili ya maandalizi ya pambano letu la wanawake kuelekea tarehe 11 mwezi wa 3. Pambano letu la ngumi la kulipwa kwa wanawake Super Woman Boxing 2023 ambalo limepangwa kufanyika siku chache zijazo. Mbele yenu ni Dr. Khadija Hamisi ambaye ni mratibu wa pambano hili, na mwingine nilikuwa naye pembeni ni Ali Mayai, mkurugenzi kutoka Wizara ya Dhamana ya Michezo nchini na rais wa kamisheni dhamana nchini, ambaye amepewa dhamana kubwa sana katika michezo yetu. Pembeni pia nina wadhamini na mgeni kutoka Wizara ya Afya, ndugu yetu Latifa Masasi, na mdhamini wetu mmoja kutoka kampuni ya Run, Sister Wami Mawi. Karibuni sana. Pambano la Boxing Superwoman 2023 limepangwa kufanyika tarehe 11 mwezi wa 3 pale Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam, ambapo mashabiki wa ngumi watashuhudia wanawake namna watakavyo mahiri kwenye watakavyopambana na kuonyesha umahiri wao kwenye mapambano ya ngumi za kulipwa. Kama mnavyojua, michezo hivi sasa ni ajira kubwa sana kote nchini na ulimwenguni, na huwezi kuwa hodari kwenye michezo bila kama afya yako haiko mahiri. Sasa basi, kuelekea katika pambano letu hilo, nitapenda kuwatambulisha mabondia ambao watapambana kwenye hilo pambano na kitu kikubwa ambacho kitafuata mbele yangu. Tutapambana mabondia wa Tanzania walio ndani ya nchi na nje ya nchi. Tutakuwa na bout kama 8, ambapo bout yetu ya kwanza ni main card itakuwa Stumai Muki kutoka Tanzania na Chimwemwe Banda kutoka Malawi. Hawa watapambania kwenye mkanda wa UBO. Supporting card atakuwa Halima Vunjabei na Alice Mbelwa kutoka Zambia. Hii haitakuwa kuchezea title. Pambano letu lingine itakuwa Grace Mwakamele kutoka Tanzania na Joyce Awino kutoka Kenya. Pambano litakalofuatia itakuwa la Happy Daudi na Dajma Isike, wote wa Tanzania watapambania kugombania mbingwa wa taifa. Kama mkanda wetu mnapoona hapa mbele. Kutapambana kuna pambano lingine la Najma Msami, Nasra Msami na Feresto Modest kutoka Malawi, haitokuwa na title. Kutakuwa na Zawadi kutoka Tanzania na Mfasto Metenzi kutoka Malawi. Kuna Sandra Mohamed na Warda Selemani wote wa Tanzania. Kuna Laila Macho na Mariam. Kwa hivyo basi, kwa sababu hakuna bondia bila kuwa na afya njema, sidhani kama kuna michezo. Binadamu yote afya njema ndio kila kitu. Kwa hiyo kama inavyowezekana, kwa sababu wanawake, pambano letu inaelekea tarehe 8 kwenye siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo nitafanya kitu cha kwanza kupima afya kwa mabondia wote. Na sitopima afya kwa mabondia wa Tanzania tu, wa mabondia wa ngumi tu, nitashirikisha wanamichezo wote Tanzania ambao watapima kwa hiari, na wengine watapima hata kama wasio wana michezo. Nitawashirikisha walemavu kwa mipira yote, kwa michezo yao yote wakiwa ni wanawake. Nitawashirikisha mpira wa miguu wanawake, timu zote za vilabu vya Tanzania. Kutakuwa na basketball, kutakuwa na volleyball, na pia kuna taasisi za serikali na ambazo sio za serikali. Kuna NGOs ambao wamejitolea kufanya hili jambo, tutapima. Lakini upimaji wetu na mtu mwingine anajitakia kwa hiari kuja kupima. Tutafanya upimaji huu chini ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii wa Maendeleo ya Wanawake na Jinsia na Watoto, ambao ndio wadhamini wakubwa wa pambano hili, kama serikali inavyosema, mama yetu anavyosema kuwa michezo ni kwa afya, na anasisitiza sana kuhusu michezo. Kwa hiyo utafanya chini ya Wizara ya Afya. Kama mnavyojua, michezo hivi sasa ni ajira kubwa sana. Kwa hiyo na mimi namuunga mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kufanya hilo ambalo amesisitiza. Hivyo nikiwa kama mratibu wa mwanamke nikishirikiana kwa ukaribu na wizara yetu ya afya, ni wajibu wangu kufuata hayo yanayotakiwa. Wengi mtajiuliza kwa nini mwanamke na kwa nini wanawake?
Nimefanya mwezi wa tatu kwa sababu ni pambano letu linalohusisha wanawake, na huu ni mwezi wa kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambavyo hufanyika kila tarehe 8 ya mwezi wa Machi kote ulimwenguni. Ndugu wanahabari, katika mkutano wetu na leo nimeambatana na mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini kutoka wizara yetu dhamana ya michezo, ndugu Ali Mayai, na hapa tulipo tuna mgeni kutoka Wizara ya Afya wenye dhamana yao katika afya. Naomba atoe neno lake kidogo na ujumbe wake kutoka Wizara ya Afya. Baada ya hapo nitakaribisha wadhamini kusudi tuendelee. Anaitwa Sister Latifa Masasi. Karibu sana Sister Latifa.
Nawasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Latifa Habibu Masasi. Natokea upande wa Wizara ya Afya, ni muuguzi pia, na nimekuwa sana nikiwa katika matamasha haya kwenye ngumi, michezo ya aina yoyote, nimekuwa nikitoa huduma pale kama za upimaji wa kansa, presha, macho. Unajua watu wanapokwenda kwanza kwenye mchezo, huwezi kuingia moja kwa moja kwenye mchezo kabla hujajua afya yako ikoje. Kwa hiyo inabidi ujue afya yako, alafu kisha uendelee na mambo mengine. Sasa kwenye hiyo tarehe 8 sisi pale tunatoa mchango kishirikiana na watu wa MDH, tutatoa mchango wa kutoa huduma kwa ajili ya upimaji. Tutakuwa na upimaji wa kansa, tutakuwa na mambo ya kupima presha, macho, uchangiaji wa damu pia tutasaidia pale, kwa sababu kuna wanawake wengi, unajua mwanamke ndo mama ambaye wakati wa kujifungua anakuwa na mpungufu wa damu. Kwa hiyo tutafanya hiyo ya uchangiaji wa damu kwa sababu tutakuwa wanawake wengi, tutachangia pale kwa ajili ya kuwasaidia kina mama wajawazito walioko katika mahospitali. Tutamsaidia mama na mtoto pia. Alafu tutakuwa na utoaji wa chanjo ya corona, maana najua wanaosafiri wengi sasa hivi, wakati imetolewa mwanzoni kwamba chanjo zipo nyingi na ni za bure, watu walikuwa wengi hawajitokezi, lakini imefikia kipindi watu sasa wanataka kwenda nje, lazima sasa wapate chanjo. Kwa hiyo tunaona pale pale tutawasaidia pia, kwa sababu mabondia wanawake pia wanatoka wanaenda nje. Kuna baadhi yao wachanga, mabondia wachanga wanapata nafasi pia ya kutoka, mtu anataka kwenda Kenya wapi, hajapata chanjo. Kwa hiyo pale pale tutatoa pia huduma ya chanjo, tutakuwa na upimaji wa kisukari, tutakuwa na uzazi wa mpango pia. Anakwenda kwenye ngumi, huenda akawa mjamzito, anataka ajue kama yeye ni mjamzito au sio mjamzito. Kwa hiyo hivyo pia tutavitoa pale na tutaendelea na hizo huduma zote. Kwa hiyo siku ya tarehe 8 ambayo ni siku ya mwanamke duniani, akiwa kama mama anatakiwa apate huduma hiyo kutokana na agizo la serikali kwamba michezo kwanza ni dawa. Kwa hiyo ukishapata vipimo vyako ukuta afya iko nzuri, tunataka tushirikiane na Dr. Khadija hapo na ngumi hizo za wanawake ili tuzidi kuwa pamoja. Na mara nyingi tunasema tutakuwa pamoja, tutazidi leo, kesho na kesho kutwa, tutaendelea mpaka siku ya pambano ambayo itakuwa ni tarehe 11. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo inatosha kutoa maelezo. Tunawakaribisha sana.
Asante sana Sister Latifa Masasi kutoka Wizara ya Afya, ambao ni wadau wetu wametoka chini ya Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wanawake na Watoto kwa kutupa sapoti hiyo ikiwa chini yetu ya BMT. Naomba ni katika hiki tuna wadhamini jamani. Bila wenyewe peke yetu hatufiki. Kuna wadhamini wetu wakubwa ambao wamejitokeza leo, tuna wadhamini wengi na naomba wengine waendelee kujitokeza katika jambo hili, lakini kwa siku ya leo tunamdhamini Mr. Robi One Farmers na Sister Mawi. Kwa hiyo naomba Mr. Robi utajitokeza mwenyewe, utatuongeleza kidogo kwa dakika chache tujue unafanya nini, unasupport nini kwenye ngumi au kwenye michezo gani. Karibu sana. Kawaida.
Habari za saizi. Sisi kama Robi One Pharmacy tumeliwekea uzito swala hili kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Ngumi zimetokea mara kwa mara, lakini haijawahi kutokea ngumi za kike peke yake. Huwa tunaangalia tunaona Za utangulizi, za wanaume, wanakuja wanawake. Lakini tunampongeza sana Dr. Khadija kwa hili aliloisimamia kwa kuwa ni mwanamke na amefikia hatua hii. Naona tunaelekea ukingoni sasa. Sasa kama si Robi One tunaelekea uzito mkubwa sana, nguvu nyingi tunaelekea kwa Dr. Khadija kuhakikisha tunamsupport, tunafikia sehemu husika. Sisi kama Robi One Pharmacy imeona tumetoa huduma nyingi nyingi kwenye sehemu za mabondia aina mbalimbali, lakini kwa hili tutaenda bega kwa bega mpaka hatua ya mwisho. Sitasema tunatoa nini, ila pale ambapo tunahakikisha atakapokuwa amekwama tutakuwa bega kwa bega mpaka tuhakikishe amekamilisha shughuli yake. Nimaliza.
Okay. Jamani, asante sana Mr. Robi. Ninaomba kabla sijamkaribisha mwakilishi mwingine mdhamini wetu, nilikuwa nataka niombe nimruhusu mkurugenzi wa BMT Al Mayai, kuna vitu vingine vimembana, japo nimemtoa kule haraka kwa sababu naona umuhimu wa hili jambo, hakuwa na jinsi ilibidi afanye. Kwa hiyo amesitisha. Kwa hiyo naomba nimruhusu hatoke, akaendelee na mambo mengine, tumalizie sisi kipindi kilichobakia. Asante sana mkurugenzi, naomba kampani yako iendelee na usiniache na unishike mkono.
Wala hakuna tabu. Tuko pamoja jamani, asanteni sana.
Asante sana. Asante sana. Asante. Okay. Ninaomba nimkaribishe mdhamini mwingine ambaye anahusika na mambo ya afya kutoka RAN, anaitwa Sister Mawi, atupe neno lake kidogo tujue amekuja kama ni kusupport na support kitu gani.
Habari za asubuhi. Majina yangu kamili ni Mawi Zahor na ni meneja masoko kutoka kampuni ya Rani Sanitary Pads, ambao ni wauzaji na wasambazaji wa taulo za kike zinazofahamika kwa jina la Queen na zingine zinafahamika kwa jina la Rani. Kwa leo hapa tupo kama wadhamini wa Kwame Sports Promotion, na najua focus itakuwa kwamba kwa nini tena Kwame Sports Promotion. Kabla hata Kwame Sports Promotion, Rani Sanitary Pads tumekuwa tukiwekeza sana nguvu katika wanawake wana michezo, kwa sababu ni kundi ambalo tumeona limekuwa likisahaulika kwa muda mrefu sana, na sio tu kwa upande wa mashirika, lakini katika sekta tofauti tofauti tumekuwa mara nyingi sana kama tukisahau sekta ya michezo. Na ndio maana Rani Sanitary Pads, ukiachana na kwa wadhamini wa Kwame, tuliweza hata kudhamini ligi ya wasichana. Sasa kwa upande wa Kwame ni wadhamini wa, I can say, vitu vingi, na tutakuwa na yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia cha ziada kabisa ni kwamba tutakuwa na zawadi kwa watu 100 wa kwanza. Sita disclose, siku hiyo ndo tutaijua hiyo zawadi kwa watu 100 wa kwanza wote ambao watashiriki katika kupima afya. Na ambacho pia naweza nikasema kimekuwa na further interest kwetu ni kwa sababu ya ni mwezi wa wanawake, na tukirudi katika Rani Sanitary Pads ni kampuni ambayo clients wake ni wanawake na mabinti. Kwa hiyo namna moja au nyingine, popote ambapo tukiona kuna fursa ya kusupport hawa main target wetu, basi na sisi huwa tunaingia miguu yote miwili. Kwa hiyo naomba pia niseme kwamba tumeshukuru sana kwa hii nafasi, na pia tunaendelea kushukuru kwa kila kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa. Tunaahidi kutoa support yetu wote, na naomba watu tujitokeze, kwa sababu nimesikia pia kwa hiari mtu yote ambaye atakuwa interested anaweza akafika. Kwa hiyo tujitokeze, na upande wa Wizara ya Afya imetoa taarifa nyingi zaidi kwamba kutakuwa kuna huduma tofauti tofauti ambayo naamini hata mimi na wewe inaweza ikatusaidia. Ukiangalia Watanzania mara nyingi wengi wetu hatujiwekei tendency ya kucheck afya zetu. Kwa hiyo naweza nikasema huu pia ni wito. Karibuni sana Rani Sanitary Pads. Asanteni.
Sister Mawi kutoka RAN. Ninapenda kuwakumbusha kuwa nilisahau hii, naishukuru Wizara ya Afya pamoja na BMT pia. Vipimo vyetu naomba kuwafanyia kwa Tanzania ni kama tulivyosema mwanzo, watapima watu wote wanawake kwa hiari yao wenyewe, hawezi kulazimishwa mtu. Tutafanyia zoezi letu la kupima afya, tutafanyia Diamond Jubilee. Kutakuwa na watu wengi watakaohusika, kutakuwa na burudani. Unajua unaweza kuwa una afya, unaweza kupata tatizo kwa fani, lakini ukapata burudani kwako itakuwa ni sehemu nzuri. Tutakuwa na wanamuziki kadhaa ambao watatufanyia hivyo. Sitoweza kuwataja leo, lakini tutakuwa kama wanawake watakuja kusupport kwa hilo. Kwa hiyo naomba watu wengi wajitokeze kwenye hili zoezi la kucheki afya, na wadhamini wengi wajitokeze kwenye hii zoezi la kupima afya, na pia wadhamini watusaidie kwenye support yetu ya wanawake. Mtashangaa kila siku narudia neno langu, wanawake kuwa tunaweza. Kwa hiyo nitaomba wadhamini wajitokeze kwa wingi kutusaidia na kusapoti jambo letu kwenye afya, na siku yenyewe ya kilele cha siku ya wanawake duniani ambayo watoto wa kike watapigana ni ajira yao. Kwa hiyo kama serikali imetuweza kutushika mkono, Wizara ya Afya pamoja na Baraza la Michezo na shirika letu la ngumi ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania wametushika mkono. Kwa nini wengine wasiweze kama wanawake ni watoto wetu wasiweze kutusaidia? Kwa hiyo nakaribisha wadhamini wengi wajitokeze, milango iko wazi kwa jambo lolote wanisaidie, si lazima kwa pesa, hata kwa kitu chochote, hata kwa mchango wa mawazo. Naweza kusema waandishi wa habari asanteni wote mliokaribia hapa Azam TV kwa kurusha live jambo langu ambao ni Azam TV kwa wote. Muendelee watu kuangalia Azam TV. Nawashukuru ITV, nawashukuru Mpenja, nawashukuru East Africa, nawashukuru UKC Online, nawashukuru C 24, I mean 24, nawashukuru sana kwa yote na kunipa kampani yenu kwa kazi zenu zote. Msinitupe mkono kwa sababu tangazo, vitu vyote bila habari, bila nyinyi wanahabari haviwezi kufika mbali. Naomba niishie hapo, ila kabla ya kumaliza nitakaribisha maswali manne tu. Nitatoa chance mojawapo, wawili kwa wanawake na maswali mawili kwa wanaume. Karibuni sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.